Namwe bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Kabla ya timu ya taifa Taifa Stars kuondoka kuelekea Azerbaijani kucheza mashindano mapya ya mafupi ya shirikisho la soka la kimataifa FIFA yajulikanayo kama FIFA Series, kilifanyika kikao kizito kati ya mabosi wa klabu ya Simba lakini pia na Yanga kuomba fea. Simba na Yanga zimeliomba shirikisho hilo kuwaruhusu wachezaji wake kurejea kambini mapema ili waweze kujiandaa vyema na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga itacheza na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini Machi 30 mwaka huu, huku Simba ikimenyana na Al Ahly ya Misri Machi 29. Mechi zote zikipigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo jana alisema kuwa wamepokea maombi hayo ya Simba na tayari wameshawajibu kuwa wachezaji wale mastaa wataruhusiwa kurejea nchini baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Bulgaria ambao utapigwa Machi 22 mwaka huu. Alisema hawawezi kuruhusiwa wote, lakini anaamini wale wenye umuhimu zaidi kwenye mechi hizo za kimataifa watarudi na wachache watabaki kwa ajili ya mchezo ya pili dhidi ya Mongolia Machi 29 mwaka huu. Ni kweli kimefanyika kikao na maombi ya Simba na Yanga yalikuwa ni kuomba kama kuna uwezekano wachezaji wao warejee nchini kabla ya mchezo wa pili dhidi ya Mongolia. Maombi yao yamepitishwa, lakini sio wachezaji wote watakaorudi, ni baadhi tu, wengine watabaki hadi mechi za mwisho. Mastaa wa timu hizo waliopo katika kikosi cha Stars ni Kibu Dennis, Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein na Kennedy Juma, wote kutoka Simba, wakati klabu ya Yanga wapo Clement Mzize, Abutwalib Mshery, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Hamad Bacca. Stars iliyoondoka kwenda kule Azerbaijani chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco kwa ajili ya mechi za kundi la Stars linaloundwa na timu za Bolivia, Mongolia na wenyeji Azerbaijani. Michuano hiyo mipya ya kirafiki ambayo haina zawadi wala kombe inahusisha timu za kutoka mabara yote. FIFA inagharamia kila kitu ikiwemo usafiri na malazi kwa timu zote za taifa zinazoshiriki. Hayo ni maombi ambayo klabu za Simba na Yanga wameomba wachezaji wao warejee mapema kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali, Simba ikimenyana na Al Ahly ya kule Misri, lakini pia Yanga wakivaana na Mamelodi Sundowns wa Afrika Kusini. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, nini hasa mtazamo wako kuelekea michuano ya kimataifa hatua ya robo finali? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.